Auliza, je, mwanamke kutoa upepo kwa mbele yatengua udhu ama itengua? Kwanza swali nauliza, muamini ya kuwa mwanamke yatoa upepo kwa mbele? Shekhe, bila shaka naona wengine wamesikia vibaya kuulizwa swali hili, lakini mimi nimefurahika sana kuulizwa swali hili. Kwa nini nimefurahika? Kwa sababu hili ni jambo liko, ima mke wangu, mke wako, mke wa mwingine yoyote. Hapa tujachaja mwanamke yoyote. Wewe sasa kuulizwa hiyo swali, je, mwanamke kutoa upepo, mke wako kuuliza, je, mimi natoa upepo kwa mbele, nikitoa udhu umetenguka ama hujatenguka, utamjibu nini? Ha? Ha? Sasa ikiwa hatujui, likiulizwa hapa mbele nikilijibu ni makosa. Kwanza nimeulizwa swali, je, hiyo hali iko ama hakuna? Iko, lakini si kwa wanawake wote, kwa wanawake waliozaa sana. Na hili swali ametangulia kuulizwa Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Mtume asema ma kharaja min as-sabilaini yunqidhu al-wudu, kinachotoka katika barabara mbili kinatengua. Sasa huu pepo watoka kwa mbele, hasa kwa wanawake, si wote, wengi waliojifungua sana watoto. Mwanamke, nimeona swali katika kitabu linaitwa Linnisai Faqat, anaulizwa Ibn Uthaymeen, anasema mara nyingi nikiwa katika sijida nahisi upepo watoka kwa mbele. Mara nyingine nitasikia mimi na mara nyingine hata waliokuwa karibu yangu labda swali pamoja wanasikia. Sasa je, inafaa nitoke nikatawadhe, nirudie swala au ni vipi? Tena kastari na hadithi ma kharaja min as-sabilain, si ndio? Mtume anasema kinachotoka kwa barabara. Sasa mimi nawajibu, ikiwa kuna tatizo kama hili ukiulizwa na wewe upate kutoa jibu. Mtume amesema barabara mbili, ya choo kikubwa na choo. Tunaelewa asili ya upepo watoka kwa choo kikubwa, lakini sasa hii si ya kawaida, hii yatoka kwa mbele. Ibn Uthaymeen akasema binadamu wote wako na njia mbili ya choo, lakini mwanamke yuko na njia tatu: choo kikubwa, choo kidogo na njia ya uzazi. Njia ya sasa akasema njia hii ya uzazi ndio yatoa upepo, na Mtume anasema njia mbili ndio watengua udhu, choo kikubwa, choo kidogo. Kwa hivyo njia ya uzazi haiko kwa choo kikubwa wala choo. Anasema ikimtokea mwanamke hivyo hajatengua udhu wala asirudie swala, yuko na udhu yake na aswali, asiwe na pressure wala panic. Sasa mmepata faida ama hamjapata faida? Bado mmesikia vibaya swali hilo kuulizwa ama hamna shida sasa? Sawa, natumai tumewarefushia sana, mtaniwia radhi, lakini namuomba Allah atuwekee katika mizani hasana.